Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump siku ya leo Jumamosi ameandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social akisema kwamba wakati huu ni kwamba Iran imeharibika kabisa. Iran imeharibika kabisa na Iran tumeishambulia vibaya, Trump alidai. Trump amedai wakati huu Iran imeshindwa, inataka makubaliano ambayo hawezi kukubali. Rais huyo wa Marekani Donald Trump alidai mnamo Ijumaa jana kwamba Iran imeshindwa kabisa katika kampeni ya kijeshi ya Marekani na Israel dhidi ya nchi hiyo, na alitaka makubaliano ambayo hatakubali licha ya maafisa wa Iran kuahidi kuendeleza mapambano. Maafisa wa Iran walisema hawahitaji makubaliano yoyote na Marekani, lakini ni rais wa Marekani wakati huu anaandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social kwamba wa Iran wanahitaji makubaliano ya kumaliza vita hivyo, huku akisema kwamba yeye hayuko tayari kwa makubaliano na kwamba ataishambulia Iran hadi pale viongozi wake watakaposalimu amri. Ni kutokana pia na shambulizi alilolifanya huko Kharg siku ya jana ambalo Iran imesema halikuleta madhara makubwa, lakini yeye Donald Trump anadai wameharibu kila kitu katika kisiwa hicho cha Kharg ambacho ni sehemu ya hifadhi kubwa ya mafuta ya Iran. Trump anasema vyombo vya habari vya uongo vinachukia kuripoti jinsi jeshi la Marekani linavyofanya vema dhidi ya Iran ambayo imeshindwa kabisa na inataka mapatano, lakini sio makubaliano ambayo ningekubali, Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social bila kufafanua. Maoni ya Trump yanakuja baada ya kusema kwamba Washington ilishambulia kwa mabomu shabaha za kijeshi kwenye kitovu cha mafuta cha Iran, kisiwa cha Kharg, na jeshi la wanamaji la Marekani hivi karibuni litaanza kusindikiza meli za mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump akieleza kupitia ukurasa wake wa Truth Social. Hata hivyo, milipuko inatikisa huko Baghdad, huku duru zikisema ubalozi wa Marekani umeshambuliwa vibaya. Ubalozi wa Marekani huko Baghdad ulikumbwa na shambulizi siku ya leo Jumamosi kufuatia mashambulizi yaliyowaua wanachama wawili wa kundi lenye nguvu linaloungwa mkono na Iran katika mji mkuu, duru za usalama zimesema. Iraq ambayo kwa muda mrefu imekuwa uwanja wa vita kati ya Marekani na Iran ilivutwa haraka katika vita vya Mashariki ya Kati vilivyochochewa na mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran mnamo Februari 28. Wingu la moshi mweusi lilipanda juu huku ujumbe wa kidiplomasia wa Marekani muda mfupi baada ya sauti ya milipuko Jumamosi asubuhi. Mwandishi wa habari wa AFP alisema maafisa wawili wa usalama wameliambia shirika la habari la AFP kwamba jengo la ubalozi huo lilipigwa katika shambulizi hilo, ingawa sababu kamili haijabainika. Chanzo kimoja cha usalama kilisema ndege isiyokuwa na rubani iligonga ubalozi huo, huku kingine kikisema kwamba kombora linaloaminika kuwa roketi lilianguka kwenye jumba hilo la kidiplomasia. Iran inatishia pia kushambulia miundombinu ya mafuta baada ya Marekani kushambulia kisiwa cha Kharg. Vikosi vya jeshi la Iran vimesema kuwa shambulizi lolote dhidi ya miundombinu ya mafuta na nishati ya Iran litasababisha mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati inayomilikiwa na makampuni ya mafuta yanayoshirikiana na Marekani katika eneo hilo, vyombo vya habari vya Iran vimeripoti. Onyo hilo limekuja baada ya Donald Trump kudai kuwa Marekani imeharibu malengo ya kijeshi kwenye tovuti kuu ya mafuta ya Iran katika kisiwa cha Kharg. Kisiwa hicho kinatumika kama kituo cha mauzo ya nje kwa asilimia 90 ya usafirishaji wa mafuta wa Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.